The passing on of Papa has really affected us negatively.
Yeah.
And where's this the manager of Kitui Charcoal Burning?
Lakini nimemwacha akipaka hapo nje ni kama anakaa.
Oh, hey, na masaa bana. No, time's not on our side.
Hata ndio amefika.
How are you, bro?
I'm good.
Mko poa?
Yeah.
Akutuzoni aje?
Poa.
Mko fiti?
Huko.
Hey, manze hii meeting, I'm come for this meeting to discuss how we can fare the well Papa. Papa was our father.
Mm-hmm.
Ametutoa mbali jamaa, si ndio?
Bana.
Without Papa tungekuwa hapa. Ama namna gani sek?
Yeah.
Mm.
Anasema ametutoa mbali engineer.
And where's this our bro?
Eh? Sasa first born Okongo nimemwacha alikuwa ananisumbua hapo na park gari ananisumbua sumbua anacheza cheza.
Okongo.
Sijui ameshakunywa ile pombe yake kama ni nini. Huyo kijana sijui ni laana ama ni nini.
Okongo ya. Okongo ang'o marach kode?
Bwana sijui kuna hata anakuja hata kama ndio amefika. Sasa tuanze meeting tuone ni aje. Ah, hata amefika. Hey, Okongo.
Eh.
Wewe ndio kichwa, wewe ndio kichwa, wewe ndio kichwa ya boma.
Yes, my brothers.
Ha? Wewe ndio kichwa ya boma.
Kichwa.
Na hii meeting hatuwezi anza bila wewe. Jua ni first born, wewe ndio ulikuwa unajua papa vizuri. Ha?
Ngoja nikunywe pombe yangu kwanza.
Pombe ulilaniwa na pombe.
Lana kwenda huko, you cannot be total my brain.
Okongo unanitusi penye nimekutoa. Hiyo koti unavaa ni simu yangu. So unaona tutakosana bure. Na unajua tuko na murima, yani tuko na funeral.
Mm.
So this nini?
Koro.
Sir, we want to discuss how we can fare the well papa manze.
Nafaa.
Najua si ndio sasa unajua si ndio tulishikilia. Huyo ni kichwa ya boma.
Mm.
Ndio alizaliwa wa kwanza. But we are the people who speak. So unajua we are the people who speak.
Yes, firstborn is the person in the anakuwa mkubwa, si ndio?
Yeah.
Firstborn.
Yeah, inakuwa mkubwa.
Okongo Richmond. Wapang next.
Sasa tupange vile tutapeleka papa manze. So naona nataka tu organize manze vile tunaweza mpeleka, uone unaweza simamia nini kwa hiyo matanga. Then so unaona mimi kama manager wa Charcoal Burning huko Kitui, mimi nita make sure kuna kuni na Ngilu amesema atanipatia gari mortgage italeta hiyo nini nyumbani, itasafirisha na moto pia itakuwa kuni itakuwa kuni mingi sana yenye itapikiwa.
Mm. Mm.
So unaweza tuambia utasimamia nini engineer?
Mi kama engineer, I'll make sure that kutakuweko na tent na viketi za kutosha hapo.
Tent na viketi.
Yeah, sasa hapo hakuna shida hiyo.
Ah, hiyo itakuwa sawa. Keti na tent ni wewe.
Na hiyo ni mimi.
Hakuna tisori nitapigiwa simu ati oh manager, hakuna viti. Hakuna.
Present my brothers.
Hapo mwache wasiwasi.
Mimi kukunya kaburi in the back kuzika papa.
Aha.
Mm.
Nitakunya huko, nitachimba huko.
Utachimba kaburi ya papa.
Na pesa ambayo mnachukua mnalipa ile watu nakunya kaburi huko nyuma, mpatie niende nikunywe pombe.
Aha. Sasa utachimba kaburi. Na nitakuongezea ingine. Kuni pia utapasua. Kuna kuni zinakata hapo utapasua. Na secretary, pati yako, unajua pia ni kama kioo ya hii familia.
Yeah, mi nita make sure kuna foods na drinks.
Foods na drinks.
Mm.
Utasomea food na drinks. Hiyo itakuwa sawa. So hakuna pata tujaguzia. Hakuna.
Mm.
So far hakuna pata tumeguzia. So unajua tu ukikula tu matanga si unajua ni chakula tu. Si ni chakula. Foods na madrinks, tents and kiti itakuwa sawa. Mimi ni moto.
Na bro, siku hizi uko na tablet.
Hey, this is a personal notebook. Hii si tablet.
Personal.
Okongo yao.
Hii ni notebook bwana.
Tinde ka unakuwa high class, high class.
Hmm?
Tinde high class.
We papa alikuwa anakuambia usome zile enzi hutaki kusoma. Unaweza kunywa pombe kama class 3.
Mdhibucho kwenda go you went.
Unaniambia ni when?
Go went unasumbua akili. Wacha kujifanya papa amelala tumotoke hapo. Wachana hii.
Yaani you are disgusting me young man. Because of my brother sita kufanyia kitu maybe ni pombe. You are hallucinating. Look
Pombe,
Okongo.
at this young nini?
pombe. Wewe unaweza nunua msipi kama hii?
Young fulago. Hizi ni leso ya shosho yako ulichukua ukafunga hapo.
Hii msipi Lufadek 300.
Unajua hakuna time, hakuna, unajua time is money and you are the timekeeper of yourself, unaona?
Yeah.
So unajua niko na meeting manze, I have a meeting with baba. Hiyo story na BBI manze, tuone vile tunaweza chapa chapa hiyo rally, then najua I will be back.
Nini baki huko.
I will be back, okay?
Wastia time huko.
Mungu alitufanyia nini?
Yeah.
Hata huyu jamaa angekufa kwa niaba ya papa.